Na ukweli. Asanteni.
Asante sana. Yangu yatakuwa ni labda matatu kama yule jamaa mwingine kule. Ya kwanza ni kumshukuru governor ndugu yetu Ole Lenku for hosting all of us and the church for being steadfast. Niseme jambo la kwanza, baba, ni kwamba nyinyi mjue, wanaazimio, mjue ya kwamba nyinyi ndio matumaini ya Kenya. Kabisa, nyinyi ndio matumaini ya Kenya. And if any one of us was to cause divisions or collapse in Azimio, mjue inji tumezamisha. Sawa sawa. Sisi kama Azimio tusimame imara na tushikane kwa nguvu zote tukomboe nchi yetu. Ya pili, baba, kuna maneno ilifanyika huko Turkana, na hiyo maneno mpaka leo mimi nijaribu kuomba, mimi najua mimi ni kijana wa kanisa, imekataa kutoka kwa roho yangu. Baba, mimi naomba uongozi wa Azimio tupange safari ya kwenda Turkana. Tupange safari ya kwenda Turkana kwa sababu watu wa Turkana ni watu wa Azimio. Na wale watu wanataka kusikia sauti ya viongozi wa Azimio. Wanataka kukombolewa. Baba, panga safari ya Turkana na sisi wote tutakuja, tutaenda Turkana kuambia watu wa Turkana ukweli. Jambo la tatu, Askofu, umefanya maneno mazuri sana kutukumbusha story ya Bartimayo. Mimi nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kanisa, sababu nimelelewa kanisa, tulikuwa tunaimba wimbo wa Bartimayo. Aliposikia ya kwamba ni Yesu, ni Yesu Mwanazareti, akipita, akipita kutoka Yeriko, alipaza sana sauti, Hey Yesu, hey Yesu, Mwana Daudi, nakuomba, nakuomba unirehemu, nirehemu, nirehemu, oh nirehemu, Bwana, oh Bwana, nipate kuona. Bartimayo alipasa sauti, watu wakamwambia nyamaza, mkombozi anapita. Akasema hapana, I want to make a claim onto that salvation, kwa sababu kiongozi anapita. Baba, don't be silenced by anyone. Na sisi kama Azimio wa baba, mimi nikiwa kiongozi na national level ya Azimio, nataka nikuhakikishie ya kwamba nimesikia mtu anaitwa Ruto anasema, oh, ati sasa wakati wa baba wa kuondoka katika uongozi umefika. Baba, nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi tutasimama na wewe, na ukichoka tunakushikilia mikono ili uendelee, kwa sababu we will never let you go. Tutasimama na wewe baba. Na yale maneno nikimalizia ili mheshimiwa aseme, kuna maneno baba ulisema tukiwa Bondo na mimi nilikuwa pale. I have never seen in my life, my heart is at peace baba. Mimi sijaona mtu kiongozi Kenya hii who has ever captured the image and character of one Dr. Stephen Kalonzo Musyoka the way you did it, Baba. A honest man, faithful man, a man of God, a statesman, and a loving leader. Baba, yule ako na shida na hiyo, wewe wachana na yeye. We know that is who Kalonzo Musyoka is. And this man to stand with other people is second nature to him. He has done that many times without an effort. Sisi tunasema baba, kuanzia hapa kuna Eugene, kufika mahali hapa iko Mwangi wa Iria, hapa hapa hivi there is a president of the Republic of Kenya. Hapa, hapa, iko hapa. Iko hapa baba.
Na yule mtu ambaye atasaliti muungano wa Azimio, mimi nasema nikiwa Kajiado, because this is not about the principles any more than it is about the people of this nation. Baba nasema tuko nyuma yako, tutasimama na wewe, hakuna mahali utaenda. Na vile ulisema utasimama na Kalonzo mpaka mwisho, na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nasema baba, Eastern Region tutasimama na wewe mpaka mwisho wa dahari. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you, Senator. Na nashukuru pia wabunge wenzangu wote kwa kufika Kajiado. Karibuni Kajiado, and you also need to feel.